Safi safi safi, ndugu mtazamaji, ni sisi hapa vijana wa Kijiwe H hapa stendi Terminal 1. Tupo tuna mjadala wetu mmoja hapa. Tunajua tena kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa na pale kuhusiana na kuna barabara hii ya Kichangachui, kwa sababu sisi ni madereva. Yani barabara imechimbwa mitaro au imechimbwa makaravati, lakini pia hawajamaliza. Wananchi tunataabika pa kupita, tunapita pembezoni za nyumba za watu na mpaka wanafikia wanatuwekea mawe, vitu gani, yani vitu vingi mpaka tunafikia kuwa kama hapa. Lakini pia isitoshe na wadau hapa wawili watatu hapa, kila mmoja ukizingatia hapa kuna vijana madereva wa bajaji. Hebu jitambulishe ndugu yangu kidogo.
Jina naitwa Saidi. Na kusema ukweli ni ile barabara ina changamoto sana.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi yani unapita vichochoroni kwa watu wenyewe wanaweka magogo njiani. Yaani mtihani mtupu, yani kupita mule shida tupu yani. Ile barabara sasa imefukuliwa ile mitaro ile, afadhali angetufukilia tu ile mitaro ingekuwa afadhali, lakini mitaro imefukua fukua mule kupita shida yani kabisa sasa hivi yani. Na barabara yenyewe imesimama kabisa sasa hivi. Huko unapopita ile service road yao wenyewe pembeni kwa mitaro nyumbani mwa watu mule wanatuwekea magogo wenyewe hataki watu wapite.
Ndio.
Yaani shida tupu, mtihani. Kwa kifupi changamoto ni kubwa mno ya barabara.
Sasa wewe unafikiri kama ndugu yangu Bwana Saidi, wewe una mawazo gani au una shauri gani kwa serikali au kama kwa mtu yoyote ambaye amekabidhiwa ule mradi kuweza juu ya jukumu hili kutabika kwetu sisi madereva wa bajaji, wa pikipiki, hata watembea kwa baskeli pia, kwa sababu unapokuwa barabara imechimbwa, hata kama ulikuwa unatembea kwa baskeli huwezi kuvuka. Pale kidogo ananufaika mtu ambaye anatembea kwa miguu, na ukizingatia barabara ile ya kule Msufini, Kichangachui mpaka kufikia sehemu moja wanaita Fisherizi, na kule kote kwamba kuna mahoteli mengi na usafiri wa kule unatumika ndio hivyo vibajaji na vitu vingi tu au usafiri mwingi. Wewe jua hili unalionaje ndugu yangu Saidi?
Kusema kweli kwa pale labda wajaribu kuboresha kwamba ile mitaro wafukie tu ili tupate njia ya kupita.
Ndio.
Kama ni bado mpango wao haujakamilika, watufukilie ile mitaro ili tuweze kupita, basi litakuwa limesaidia kwa hilo.
Kwa upande wako unaona litakuwa limekuwa sawa kidogo hata kwa 10% Baada ya kuona watapokuwa wamefukia ile mitaro na tukaweza kupita vyombo viwili vitatu sisi vidogo na vikubwa kuelekea kwenye majukumu yetu ya kila siku.
Limekuwa sawa. Ndio.
Sawa, tunashukuru sana ndugu yangu Saidi kwa mchangano wako.
Mada yangu inahusu gati.
Kuna ndugu yetu hapa naye pia anaitwa Bwana Mohamed, huyu ni dereva wa pikipiki au boda boda kwa jina lingine. Jitambulishe kidogo ndugu yangu.
Mimi naitwa Mohamed Bwashe, napatikana hapa hapa Mafia, ni mkazi wa kisiwa cha Mafia hapa hapa, ni mzaliwa hapa hapa, mzawa yani.
Ndio.
Lakini mambo yenyewe tunayoyaona hapa ni makubwa kulikoni yani. Sisi tunapata tabu katika usafiri wa kwenda kutoka Mafia kwenda Nyamisati.
Ndio.
Suluhisho yani ukifika kipindi hiki cha mwezi wa 12 ndio changamoto zinakuwa kubwa. Sasa hivi kila sehemu ni abiria ni wengi, lakini changamoto zinakuwa ni kubwa. Hapa Mafia sasa hivi kwenda Nyamisati gati tunaambiwa hakuna. Sasa kumekuwa shida hii MV Kilindoni sasa hivi inakuja siku mbili kwa tatu inakuja, ina maana abiria kwamba mlundikano wa abiria umekuwa ni mwingi. Gati kule nje kunakuwa kumeharibika, gati tunaambiwa bovu. Sasa mambo yamekuwa makubwa sana katika wilaya yetu ya Mafia. Kwa hiyo sasa hivi tunachoomba, tunaiomba serikali itupoleshe hili gati. Gati tunapata tabu wakazi wa Mafia. Meli tunayo, lakini sasa changamoto ipo kwenye gati. Gati sasa hivi upepo bado, lakini sasa tunashangaa gati tunaambiwa ni gati bovu. Meli zenyewe zinatoka siku tano kwa siku moja. Sasa watu abiria hapa wanakuja hawana baba, hawana mama, wanakaa siku nyingi. Unaona? Kwa hiyo shida inakuwa ni pale pale. Kwa hiyo tunaomba serikali kwamba itusaidie kuhusu hili gati.
Njoo ndugu yangu.
Unaona? Hili gati tunapata tabu wakazi wa Mafia, bado tumeletewa meli hapa. Lakini meli tumeletewa meli zimekuwa kama ndo mwanzo kipindi kile cha tunatumia maboti ambao ni sawa sawa na sasa hivi. Kwa hiyo changamoto zimekuwa kubwa. Tunaiomba serikali baada ya kutuletea hizi meli basi na ile gati iboreshwe. Iwe vizuri kule gati. Naona abiria msongamano wa abiria utakuwa kidogo mchache. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwamba ituboreshee ile gati. Kwa hiyo abiria wanapata tabu. Ndugu mnyama, mimi bwana nakabidhi maiki yako.
Naam, naam, naam. Ndo mwenyewe hapa msukuma kipenga hiki, au mshika kipaza sauti hiki. Ndugu yangu Zaolo na kuona upo. Karibu, karibu, hebu mpishi kaka kidogo. Karibu sana ndugu yangu, njoo kae hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo bwana ukae hapa ndugu yangu.
Kama maendeleo mletewe tu, watu mmekaa pembeni huko.
Njoo kae hapa, njoo, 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 njoo.
Njoo ukae hapa bwana Zaolo, njoo ukae. Njoo ukae. Njoo ukae ndugu yangu. Bwana Hamza, njoo kidogo, tuna jambo kidogo, sababu na wewe pia ni mwananchi ambaye unahitajika kutoa mawazo, kwa sababu upo kwenye kisiwa cha Mafia na unaishi Mafia na biashara zako zote unatekeleza hapa Mafia. Kwa hiyo bwana, nadhani kama unavyoona sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na matatizo mengi ambayo tuko nayo, hususan swala zima la usafiri wa kutoka Mafia kwenda Nyamisati na kutoka Nyamisati kuja Mafia. Sawa? Kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea pale. Kama sasa hivi kuna lile wanaita nini? Bagi, sijui lile bagi gati lile limekatika, kwa hata MV Songo Songo haiwezi kutua pale tofauti. Yani meli yote kwa sasa hivi haiwezi kutua. Hivyo una mawazo gani juu ya jambo hili kwa ndugu yangu?
Mawazo yangu juu ya jambo hili, kwanza waboreshe kwa wakati,
Kwa hiyo kaja nani kamkuta mwalimu.
Ndio.
kwa sababu kwa mimi mfanyabiashara inanikosti kidogo.
Mwalimu ndo mkali. Kama mimi nitampigia kiboe, basi watampigia simu, kama watampa faini watampa faini, lakini usiseme wewe una
Mzigo naweza nikaagiza Jumatatu nikaja kuupata Alhamisi au Ijumaa, unakaa wiki mzima kutokana na msongamano wa mizigo inakuwaga mingi, kwa hiyo inakuwa haiendi kwa wakati. Na Kilindoni, MV Kilindoni ndio inakuja kidogo inafika hapa kwa saizi. Ile nyingine haiwezi kutua hapa kwa sababu haina sehemu ya kufanyaje ya kutua. Ina gati ndio inakuwa inasaidia ile kupaki pale. Kwa hiyo kwa upande wangu waboreshe kwa wakati, kwa
Naam.
Hiyo kweli alikuwa anapakia mizigo.
sababu sisi wafanyabiashara kuna namna moja ama nyingine inatukosti sana. Mzigo unachelewa kufika kwa wakati.
Ndio.
Na ukija ukiangalia sisi ni wafanyabiashara wadogo, tunahitaji tupate mzigo kwa wakati, tuuze kwa wakati ili mambo yetu yaende sawa.
Aondoke au apaki kwanza,
Kwa wakati pia. Basi sawa, tunashukuru sana ndugu yangu Bwana Hamza.
apaki kwanza, ule bwana apakie, akishapakia akishaondoka basi atapakia yeye.
Lakini pia isitoshe kuna vijana hapa wapo, kuna mzee wetu hapa mzee Kijambia, kuna ndugu yangu pia hapa Bwana Chuchi. Huyu ni dereva wa kibajaji. Huyu ni dereva wa kibajaji pia naye ana jambo lake kuhusiana na barabara mzima ya kuelekea Msufini mpaka kufika kwenye mahoteli. Changamoto yake anaijua au furaha yake anaijua. Ndugu yangu, naam, kipaza sauti hiki kwa ajili yako kaka. Bwana fresh kama kawa eh? Poa poa. Bwana, unaizungumziaje kwanza kuhusiana na hii barabara kutokea Kichangachui, Msufini mpaka kufika Fisherizi na kwenye mahoteli mengine?
Ndo hapo mimi kia.
Changamoto ya barabara unaionaje?
Changamoto ni kubwa na sio kwa upande wangu tu, kila mtu anaiona.
Ndio.
Sisi tunatumia barabara za kule kwa kupeleka wageni au watu binafsi, shida kule ni kubwa, kwa sababu kama unavyoona barabara pale iko katikati ya ujenzi na pia ipo kama wameblock kwa sasa hivi, kwa sababu wamechimba mitaro pale kati na kisha kampuni imesimamisha ujenzi.
Maana kila siku lawama yetu, kila siku lawama yeye.
Kwa hatufahamu shida ni nini, lakini
Na yeye zamu yake kumbe ilikuwa amani, lakini mwenye haisa alikuwa kashapakia na kashaondoka.
sasa hivi changamoto ya njia kwenda kule ni kubwa mno, tena kubwa sana. Hata kipindi hiki kidogo cha jua kidogo unapata afadhali, lakini kipindi cha mvua shida inakuwa ni kubwa, na kwa vyombo vyote, hata pikipiki, bajaji mpaka na magari, si ndio?
Sasa mimi nilikuwepo na wewe mimi nilikuwepo hapa.
Shida pale ni kubwa na hatufahamu shida ni nini mpaka barabara imekuwa
Lakini ndio maana nasema swala basi mpaka mtu apigwe faini labda ndo atakuja kujua. Mimi nitamwambia pia Kiboe.
imesimama, na usimamaji wenyewe kwamba njia
Ni wa muda mrefu.
Mtu akishapigwa faini basi ataangalia apigwe faini au afanye upumbavu.
haitakiwi, ina muda mrefu pia. Bora tu ingekuwa ya muda mrefu, lakini ni njia tunaitumia, lakini njia wame kama wameiblock kwa namna wao wanavyojua, kwa sababu wamechimba mashimo pale hayapitiki, si ndio?
Haya.
Chombo chochote hakiwezi kupita pale, na hatujui mwisho wake ni lini, adha ile hatujui mwisho wake ni.
Sawa, tumekuelewa vizuri, lakini pia una mawazo gani juu ya au una ushauri gani kuhusiana na jambo hili juu ya serikali yetu ya wilaya ya Mafia?
Sasa shida ya serikali zetu hizi sidhani kama zinapokeaga ushauri kwa watu wa hali ya chini kama sisi. Hata kama unatoa ushauri, yani tu utaishia tu hivyo kwenye media, mtu anaangalia na kuacha. Lakini kiukweli shida kama wananchi tuna haki ya kutoa maoni, japokuwa hatusikilizwi.
Sikilizwa.
Na haki yetu ni kusikilizwa pia na kueleza changamoto zetu. Pale changamoto ni kubwa na kikubwa ambacho sielewi, unajua shida ni nini, kwa sababu watu wana sababu tofauti tofauti. Watu wengine wanasema kwamba yule contractor amefanya mpaka Ya pale kwa hela yake, na maana serikali wanatakiwa muingizie hela ndo amalizie ule mradi. Sasa hapa sasa hivi na kama sikosei mwezi wa pili, naweza kufika mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Naam, unafika mwezi wa pili.
Sasa cha kushangaza kwamba TARURA sijui kwamba walikuwa hawana bajeti ya ile barabara au shida nini, kwa sababu kama ilitengwa bajeti na maana hela ipo kwenye akaunti ya wa TARURA, si ndio? Ina maana kwamba yeye mkandarasi yule atafanya pale ambapo atapofikia, baadaye aingiziwe hela ili tu barabara iendelee. Lakini kinachotokea pale sasa hivi mpaka sasa hivi hatufahamu lini ile barabara tutaitumia, kwa sababu muda unakwenda, sisi tunapata tabu, vyombo vyetu vinapata tabu. Kama kipindi cha mvua pale sasa hivi ukiachana na wageni, kama mvua inanyesha pale kuna mjamzito, kwa hali ile pale, kwa hali ile ya njia, yani ni hatari sana. Hatari, ni barabara ambayo ina madimbwi, mashimo. Of course sio barabara nzuri. Nadhani na wao wenyewe wanaona, kwa sababu wengine wanapitia kule kwenda kwenye mahoteli yale kule, aidha kupeleka wageni wao au kwa sababu zingine njia wanaiona, sio kama waone, ila tu kwamba Watanzania kuumia sisi ni kama jadi yetu.
Kwa matumizi yao binafsi tu wenyewe.
Kama hujaumia kwenye barabara utaumia kwenye, yani lazima tuumie, unajua? Yani kuumia sisi ni lazima. Muda mwingine unaweza kukuta hakuna ulazima. Unajua muda mwingine unaweza kukuta kuna ulazima, lakini muda mwingine hakuna ulazima.
Lazima.
Kitu mradi tuumize. Kama pale, kwa sababu mimi sioni sababu pale ya barabara ile. Basi kama ile barabara labda kuna shida mpaka sasa, basi wangetutafutia barabara nyingine ambayo tunaweza tukapita bila matatizo. Tunaona barabara yuko kidogo ya TANROADS naona inaenda ndio vile shimo lilikuwa linafukuliwa baada ya siku mbili siku tatu, nawekwa lingi kama karavati au zile njia za maji, na siku mbili siku tatu tunapita.
Nenda vizuri.
Lakini tunaona tofauti na kule, na wakati yote miradi ya serikali, hata kama hii ni halmashauri, lakini halmashauri sipo chini ya serikali pia. Lakini sasa shida hatufahamu ni nini. Lakini changamoto zipo, lakini hivyo
Sawa, tumekuelewa vizuri. Kikubwa mimi nafikiri juu ya serikali yetu kwamba kuna mawili ambayo yaweze kufanyike, basi aweze, na kama itashindikana zaidi, basi sisi tulikuwa tunaomba yaweze kufukiwa yale makaravati tuweze kupita kidogo hata kwa uchache, kutokana tunataabika sana na zile njia, kwa sababu unaweza ukapita upenyuni kwenye nyumba ya mtu ukakuta sasa hivi kaeka gogo, baadaye watoto wengi, yani sio njia rasmi kiufupi. Zile njia sio rasmi, hatujaandaliwa njia rasmi. Huko ambako wameandaa wenyewe njia tu ambayo tunaita vijana njia za mchongo, ambazo tunapita wenyewe mradi tuweze kupeleka sehemu bidhaa, watu tuweze kupata riziki zetu, au sio? Lakini kiukweli njia ya Msufini tunataabika sana.
Yani kiufupi kama kuna tatizo la kutatuliwa haraka kati ya wale contractor na TARURA au serikali, litatuliwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu kama unavyosema njia ambazo tunazopita sasa hivi kule Msufini ni njia za panya, na mara nyingi sana unakuta watoto wanakimbiza vyombo, unajua wanakimbiza vyombo, na muda mwingine unaweza kukuta kwamba wewe unatokea mtu anapita, yani ajali zipo wazi wazi.
Ndio wanadandia.
Alafu tena baadaye ukija kungumia mtoto wa mtu, serikali yeye inakugeuka na kwambia utakuta unaingia sehemu mbaya, si ndio? Lakini kwamba ile njia pale sasa hivi tunaipita kwa ile sio njia sahihi, tunapita tu kwa shida, na yale ni maeneo ya watu. Yani kwamba pale ukimgonga mtu, yani kama wewe mwenye chombo ndo utakuwa na makosa, hata kama barabarani utamgonga, lakini kule wewe utakuwa yani kwamba wewe utakuwa na makosa mengi, kwa sababu ile sio barabara official. Lakini sasa hatuna jinsi, tunapita wapi? Inabidi tupite mule mule. Kuna watoto wengi sana Msufini, wewe unapitaga mule kuna vyako, yani it's very dangerous, yani hatari sana pale kupita na chombo cha moto.
Naam, napita sana.
Lakini sasa hatuna njia nyingine, tunafanya nini sasa? Nadhani wenyewe mamlaka wanafahamu, wanaona na wasioona wanasikia. Sasa sijui, inawezekana labda kama wapo kwenye mchakato wa kulimaliza, kama hawapo tunawaomba watufanyie haraka iwezekanavyo tuweze kuitumia ile njia. Ni hivyo.
Basi sawa, tunashukuru sana ndugu yangu Bwana Chushi. Lakini pia isitoshe kuna jambo hapa ambalo zipo linaendelea kama unavyojua kuhusiana na usafiri wetu wa Mafia kutoka Mafia kwenda Nyamisati na Nyamisati Mafia. Hivyo unalionaje au unalichukuliaje hili jambo kwa sasa?
Kiufupi kabisa kwamba Mafia tatizo la usafiri bado halijaisha, halijatatuka hata 50% halijafika. Kwa sababu ukiangalia jinsi usafiri na usafirishaji ni vitu viwili tofauti. Of course naweza kusema tuna meli ile pale ambayo inatusaidia kiukweli kwamba labda tumetoka from one place to another, lakini kwamba changamoto ya usafiri bado ipo tena kubwa. Yaani mtu asijidanganye akasema labda kwamba Mafia sasa hivi shida ya usafiri hamna, labda huyo mtu haishi Mafia.
Kama unaishi Mafia na unaona unasafiri, tatizo la usafiri Mafia bado lipo kubwa sana. Kwanza kama kipindi kiapa sasa hivi, yani watu wamerudia tena mpango ule wa kwenda kulala Nyamisati. Watu unajua wanalala sasa hivi Nyamisati kwa sababu meli sasa hivi iliyobakia ni MV Kilindoni ambaye inabeba watu wachache sana, labda 200 250. Sasa kama kipindi hiki cha likizo sasa hivi, kama jana nasikia watu wameachwa kiwapi wapi Nyamisati, na hata hapa inawezekana sasa hivi inawezekana kuachwa kwa sababu idadi ya watu ni kubwa, afu meli moja.
Nyamisati.
Wanasema kwamba gati kule limekatika tayari. Sina uhakika na hilo, lakini inawezekana ikawa kweli kwa sababu songo songo sasa hivi ipo kule na haiwezi kurudi kwa sababu haina pa kuja kuegesha, si ndio? Sawa, sasa hivi tunatumia meli moja MV Kilindoni. Sasa hivi ndio roho yetu, na kama inatokea inaharibika, na maana sasa hivi mawasiliano kati ya Nyamisati na Mafia hamna.
Hamna.
Kwanza tunahitaji kwanza vivuko iongezeke kama inawezekana, na cha pili kwamba kule juu kule paboreshwe, aidha paboreshwe au kama serikali ina uwezo tungejengewa gati, aidha kwamba ile gati lisogeze japokuwa mita 100 afu pachimbwe kama inawezekana, lakini kwa kutumia lile gati kila mwaka kwa mwezi wa 12, yani kila mwaka, ina maana serikali iwe inatenga bajeti ya kulipea kule, yani kwamba haitaki kujisahau. Kama bado tunataka watu wa Mafia waendelee kupata huduma za usafiri kutoka Nyamisati kuja Mafia, Mafia Nyamisati. Lakini bila hivyo, aidha tutafute njia sahihi ambayo labda itakuwa bora zaidi kujengwa, kusogezwa kwa lile gati, kile gati cha kwenda mbele, au kama nataka tulitumie lile nini ile pili lile daraja, basi ndio serikali inatakiwa itenge, iwe macho kuhusu kuangalia bajeti ya kule mwisho, yani kila mwaka, yani serikali iwe na bajeti kabisa, bajeti yake kwamba najua mwezi wa 11 au mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza wa pili huko kuna na kaskazi, si ndio? Ndio maana kule kuna na wimbi kubwa sana. Nadhani wanafahamu, sidhani kama mbunge ni mtu wa Mafia yule. Sawa, anaelewa mazingira, diwani huyu Juma Salum, sijui diwani wenu, mimi sio diwani wangu.
Diwani.
Sawa. Anafahamu mazingira ya Mafia, yani viongozi wote wanafahamu mazingira ya Mafia. Na hii bahari yetu sisi hapa iko wazi, tofauti na Rufiji sijui pale Nyamisati, kwa sababu ile imejificha kidogo, na maana mawimbi kuingia pale ni shida. Lakini kuhusu pale changamoto na lile gati pale Tishali kule, kila siku tutakuwa tunapata tabu juu ya hii. Kama mwenyewe ambavyo sasa hivi unaona watu wanapata tabu na usafiri sasa hivi uko mmoja, kile chombo kinaweza kuharibika muda wowote na sehemu yoyote chombo kinaweza kikaharibika. Tunavukaje pale sasa hivi?
Okay, basi sawa, tunashukuru sana ndugu yangu Chuchi juu ya maoni yako, juu ya ushauri wako. Tunafikiri dada Haswa ataweza kulifikisha hili na litafika juu ya uongozi mkuu wa serikali wa Mafia na uongozi mkuu zaidi wa mwisho. Nikisema hivyo namaanisha ni mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Serikali kuu.
Taarifa hizi atazipata. Hivyo basi asante sana ndugu watazamaji. Kwa leo tutakuwa tumefikia hapa juu ya mjadala wetu wa swala zima la barabara ya Msufini na swala zima la usafiri wa Nyamisati Mafia. Tukutane kwenye mijadala mingine.